Mambo vipi? Nina imani uzima upo. Katika kupita pita kwenye mitandao nimeona habari moja ambayo inazungumzia mwanamuziki wa Tanzania wa Bongo Flava afariki dunia. Ni kitu ambacho nimeamua kukiongelea ingawa nilikuwa sijapanga kuanza kuongelea wanamuziki wa hapa Tanzania. Kama umekuwa ukinifuatilia kwenye TikTok, nimekuwa nikiongelea na kutoa fafanuzi nyingi kuhusu music videos, hasa za wasanii wakubwa wenye majina makubwa duniani. Hizo music videos zina maana gani? Kwa mfano, zile picha zinazoonekana, zile ishara zinazoonekana kwenye video zinakuwa na maana gani? Wengi wanakuwa hawazielewi, au watu wanaposikiliza mziki, wengi wanapenda kufuata tu ule mdundo na vile vionjo vya yale maneno ya mziki, lakini hawafuatilii yale maneno yanayotamkwa mara nyingi yanamaanisha kitu gani, au zile picha wanazokuwa wanaziona kwenye video za wasanii wakubwa zinakuwa na maana gani. Kikubwa tu cha kuelewa ni kwamba hawa jamaa hawatengenezi hizi video ili uweze kuburudika. Kuna misheni ambazo kuwa wanazifanya. So, hayo ni mambo ambayo nilikuwa nimekiongelea kwenye TikTok, lakini nilikuwa na mpango pia nikishaongea zaidi ikaeleweka niweze kuongelea pia na wasanii wa hapa nyumbani namna gani wanavyofanya kazi zao. Je, na wenyewe wamejiunga na hizi jamii za siri ambazo wasanii wengi hasa wakubwa duniani wanakuwa wanazitumikia. So kwa hili lililotokea la msiba huu wa mwanamuziki huyu wa Bongo Flava, nikaona sio mbaya nikiliongelea kama jinsi ambavyo nimekuwa nikiongelea mambo ya muziki. Nilipofuatilia kidogo story kwenye mitandao, wanasema huyu jamaa kilichopelekea kifo chake ni kwamba aliondoka ni kama kwenda kanisani kwa namna ya kutaka kutubu. Ina maana inaonekana kuna mambo yalikuwa yanaendelea kwenye maisha yake, akaamua aweze kubadilisha msimamo wa imani yake. Lakini ndio hivyo, tukio likamkuta, inasemekana walinzi wakawa wamehisi labda huyu jamaa atakuwa ni jambazi au mwizi, wakampiga na hiyo ikapelekea kifo chake. So kwa kuhusu kufafanua kwamba wasanii hasa wanamuziki wamekuwa wakijiunga kwenye hizi jamii za siri kama Freemason, Illuminati na jamii zingine za mambo hayo ambayo mwisho wake unakuwa sio mbaya. Ni kweli kabisa ukishakuwa maarufu, hawa jamaa wa jamii hizi za siri ni lazima watakutafuta. So wanapokutafuta hawakulazimishi kwa nguvu kujiunga, lakini watakushawishi kwa vitu vya mafanikio. Mwanzoni hawatakulazimisha kabisa, itakuwa ni heri tu, wanaweza wakakushauri, bwana, tutakupromoti, tutafanya hiki na hiki na wewe, tutakusogeza uende hatua hizi. Kwa hiyo wengi kwa kutokujua, nafikiri wasanii wengi wanakuwa wanajiunga kwa staili kama hiyo. Sasa hatari ipo ukishajiunga na hizi jamii za siri na ukasaini kwamba uko nao. I say, baadaye ukishagundua kuna matatizo, kutoka haiwezekani. Ni kazi ngumu sana, labda Mungu tu akuokoe. Sasa ndio maana unaona sasa wasanii wengi wakishaingia humo, baadhi wanakuja kugundua, bwana, kumbe nimeingia sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo anapojaribu kutoka, kwa sababu masharti ni magumu sana, na sharti lililo kubwa ni kupoteza uhai. Kwa hiyo wengi unakuta wanakuwa na harakati za kutoka katika staili hiyo. Hata ukifuatilia wasanii, watu maarufu, vifo vyao ni kama vinafanana tu. Ni wengi anakuwa anajaribu kujiokoa atoke kwenye hizi jamii, na ndio hapo hapo anapopotea. Kwa hiyo lililo bora ni kuto kujiunga kabisa na hizi jamii za siri. Na dalili zinazoonyesha kwamba huyu jamaa huyu aliyefariki Mandojo alikuwa na yeye, kuna dalili zinaonyesha alikuwa amejiunga na hawa jamaa. Ukiangalia tu ile toka yake aliyokuwa anajaribu kwenda kanisani, hiyo inaonyesha ya kwamba alikuwa anajaribu kuwatoroka hawa jamaa. Na kingine ambacho unaweza ukakiangalia, ukiangalia kwenye hiyo picha ambayo nimeweka kwenye video hii kama thumbnail, nimeiweka hapo kwenye cover, utaona ya kwamba kuna mavazi ya aina fulani ya wasanii wanayovaa. Hata ukifikiria kwa akili zako unaanza kujiuliza, anawezaje kuvaa vazi ambalo lina michoro michoro kama hii?
Hizo nimekuwa nikizielezea sana kwenye TikTok ya kwamba hayo mavazi yanakuwa na alama mara nyingi, na hizo alama zinaambatana na rangi tatu: nyekundu, nyeupe na nyeusi. Hizi rangi ni bendera iliyokamilika kabisa ya Lucifer, ya kwamba watu wote wanaomtumikia yeye lazima waipeperushe bendera hii. Fuatilia wasanii wote ambao wanasemekana wanamtumikia shetani, au hata walio maarufu, watu maarufu, au hata waganga wa kienyeji, wowote wale ambao wapo kwenye chama cha shetani, hizi rangi wanazitumia. Na ukipata mtu akakuelekezea, atakuelezea hivi hivi ambavyo mimi nimekuwa nikizielezea hizi rangi, ya kwamba hizi rangi tatu ni bendera ya shetani. Ukishajiunga tu kule, lazima uzipeperushe. Kwa hiyo utachagua ni namna gani unataka kuziwasilisha, aidha ni kuvaa mavazi ambayo yamechorwa chorwa hayo manamba au hayo marangi yamewekwa kwa staili fulani. So fuatilia, jipe tu kama homework fulani, anza kufuatilia wasanii. Utakuta wengi kama sio wote ambao ni maarufu sana hata wa hapa nyumbani wanakuwa wanatumia hayo marangi kwenye mavazi yao. So hiyo ni dalili inayoonyesha kwamba huyu ndugu huenda alikuwa anajaribu kutoka kwenye hizo jamii. Kwa hiyo kilichomgharimu ndo hicho, kwamba hauwezi kuwakimbia, si rahisi kuwakimbia. Kwa hiyo ni kikubwa ni kupata elimu ya haya mambo kabla hayajakukuta, kwa sababu mimi ninavyoongea hivi ni mtu ambaye nimepita sana kwenye hayo mazingira na ninajua kiusahihi kabisa ya kwamba hii kitu ipo. Ya wanapokufuata wanaongea na wewe kwa namna ambayo unaweza ukaona da, bwana, si nimepata watu, nimetoboa maisha, wanakukaribisha vizuri kabisa, lakini baadaye ukishajiunga there is no going back, hauwezi kutoka tena kwenye hivyo vikundi vya jamii za siri, Freemason, Illuminati. Sikia tena, ukijiunga na wajamaa hauwezi kutoka, kwa sababu huyo ni shetani pure kabisa, na huwezi kukaa na shetani hafu utoke, kwa sababu anajua kuna mambo yake mengi utayaharibu. Hakulazimishi kuingia, lakini anakushawishi. Kwa hiyo wengi wanashawishika kwamba na mimi niwe maarufu, na mimi nijulikane, na mimi niende kwenye level fulani za kimaisha. Ya, kwa hiyo wanaona ni simple tu, na wengi nafikiri wanaona kwamba niingie tu, lakini nikishapata mafanikio sinatoka, naweza nikaacha nikaendelea na mambo yangu. Hiyo inakugharimu. Ya, narudia tena, ukishajiunga kwenye hizi jamii za siri, Freemason, Illuminati na mambo kama hayo ya kichawi chawi, kuna level hauwezi kutoka. Nafikiri tunaelewana ya kwamba hata we mwenyewe hujawahi kusikia kwamba mchawi kaacha uchawi, hawaachani. Yaani akiacha ni mmoja kati ya 1000 labda anaweza akafanikiwa, Mungu akamsaidia akatoka salama kwenye hayo maeneo. Lakini wengi akionekana tu anataka kupanga njama za kutoka, wanammaliza. Wefuatilia wasanii, watu maarufu wote ambao wanasemekana walijiunga na hizi jamii za siri, pale walipoonyesha tu dalili za kutaka kutoka, basi walipotelea huko. Ya, unaweza kunifuatilia kwenye mtandao wa TikTok kwa jina la Link Ruben. Mimi naongelea masuala mengi tu mbalimbali katika maisha, ikiwemo masuala ya music videos. Kwa hiyo kwenye music videos nimeanza kuongelea na kuelezea haya masuala ambayo yapo, kwamba unaposikiliza muziki chunga sana kuangalia yale maneno anayoongea yana maana fulani, na ule midundo ya muziki haijakaa tu kizembe, ina maana fulani, na zile music videos unazoangalia, kila wanachokuonyesha kwenye video hizo yana maana fulani na kuna kitu wanakilenga. Na amini usiamini, kuna mambo ambayo yanatokana na hii kazi ya sanaa ya muziki yanaweza yakaharibu maisha yako, au yanaweza yakakuvuta kwa namna moja ama nyingine kukuharibia ya maisha yako ya hapa duniani. So ni vizuri kujua vitu kuliko kufuata tu kama mkumbo, alafu hujui ni nini kitatokea. So hii nilisema niongee ya kwamba huyu msanii mwanamuziki ni kielelezo, ni mfano mzuri kwa kuwasii au kwa kuwaasa wasanii, watu maarufu hapa Tanzania waache kujiunga na hizi jamii za siri. Ni hatari, kwa sababu saa hizi unakuta kila vijana hata wanaovuma labda kwenye mitandao wanafanya fanya comedy, ukishakuwa maarufu tu wanakutafuta. Na ukitaka kujua Ya kwamba hawa tayari wanakuwa wameitwa na au wamejiunga na hizi jamii ni rahisi kabisa, ya kwamba anapoanza labda kama ni comedy, anakuwa simple tu, anafanya vitu vyake, content zake za kawaida. Akishapata jina tu wanamtafuta, wanaweza watamwanzia mbali, watamwambia bwana, tutakupa matangazo, tutakupa vitu ambavyo ukivifanya utazidi kupaa, utazidi kupata mafanikio, tutakupromote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengi wanaona hey, bwana, ndio mafanikio yenyewe, ndio kutoka kutoboa kimaisha. Kwa hiyo wanaamua kujiunga na hawa watu, na ni kweli wanawapromote vizuri, wanawapeleka hatua kwa hatua, mwishowe wanakuja kusaini, na baadaye ya kusaini sasa, akishakaa wanaweza wakamwambia bwana, sasa saizi umeshajiunga na sisi, itabidi sasa lifestyle yako iwe hivi. Na hapo utaanza kuwaona sasa hata mavazi wanayovaa mengi yanakuwa ni utata, kwa sababu unaweza kukuta wanaanza kuvaa mavazi ambayo yana michoro michoro ambayo yani ukiangalia ile michoro unaona kabisa hai make sense. Hakuna mtu ambaye mwenye akili zake anaweza kuvaa shati lina michoro sijui li zombie, li mnyama fulani alieleweki, lina marangi rangi fulani ya utata utata. Kwa hiyo hapo ni lazima avae, kwa sababu hiyo ndio bendera ya shetani. Wewe fuatilia, utaniamini haya ninayoyaongea. Fuatilia, pita kwenye TikTok, angalia vijana wa Tanzania hapa wanaokuwa maarufu, lazima wafanye hivyo vitu na vitu vingine vingi. Nikishafika stage ya kwanza kuwaelezea vijana wa hapa Bongo, wasanii wa Bongo, nitakuelezea mambo mengi ambayo utakuwa unaelewa tu kirahisi. So nilisema tu niongelee kidogo kuhusu hili swala la huyu mwanamuziki aliyefariki dunia hapa Tanzania, ya kwamba alikuwa anajaribu, kwa sababu stories zinaonyesha kwamba alikuwa mtu wa kwanza alivyotoa taarifa. Nilivyoona mimi kwenye mitandao, nilivyosikia ni kwamba alikuwa na ugomvi wa kifamilia na mke wake kama kwa masuala ya kunywa pombe. Kwa hiyo hiyo ilipelekea aamue kwenda kanisani kutubu ili kupunguza hayo matatizo, lakini ndo tatizo limemkuta huko huko. Na mimi sasa katika kuunganisha dot inaonyesha kabisa alikuwa anajaribu kuwatoroka hawa jamii, watu wa jamii za siri ya. Na ndio hivyo inavyokuwa. Ukitaka kuwatoroka tu mwisho unaishia hapo. Fuatilia haya mambo utaamini nayoyasema. So ya nisiongee mengi sana, nikuahidi tu ya kwamba kama uta subscribe kwenye YouTube channel hii utakuwa unapata mambo mengi ambayo yanahusu maisha haya, na pia unaweza ukanifollow kwenye ya platform zingine, kwenye TikTok na kwenye Instagram natumia jina la Link Ruben. Ya utaona ni vitu gani ambavyo nakuwa tuna share pamoja. Ya nisiongee sana, niishie hapa, na kama na wewe una chochote cha kushauri unaweza ukaandika kwenye comment kuhusu tukio hili la wanamuziki wa Tanzania au watu maarufu, namna wanavyoishi maisha yao. Je, hawajajiunga na watu wa jamii za siri, Freemason, Illuminati na vitu kama hivyo? Unaweza ukaandika kwenye comment tuweze kujua na wewe mawazo yako yako wapi. Okay, nikutakie muda mwema mpaka tutakapokutana tena next time. Ciao.